Rap music 2019 ilikuwa ni ya moto, hasa ukiangalia creativity pamoja na performance ya wasanii ambao walikuwa wako fresh kabisa, hasa ukiwakabidhi microphone on the stage, basi ni msanii ambaye aweza akakuangusha na atafanya kile kitu ambacho umemwitia, aidha umemlipa pesa ama umempa kitu fulani kwa ajili ya kuonesha performance sehemu fulani, si ndio? Yeah, nowadays tunatazama pia hivyo hivyo rap music pamoja na bongo flava nchini Tanzania inazidi kutake over na kuchukua nafasi zaidi, haswa kwa wale watu ambao wanajihusisha na masuala ya music, aidha ni fan base, aidha ni wewe ambaye unanisikiza right now, sababu music bana ni raza fulani hivi au test fulani hivi tofauti ambayo ukisikia aidha ni mtu fulani hivi ama ni artist awe mbunifu moja kwa moja, na ataweza kukonga moyo wako pamoja na feelings zako, si ndio? Yes. Nchini Tanzania tumekuwa na marapa pamoja na wasanii ambao wanafanya bongo flava music wakiwa na competition kubwa kwa ajili ya kutengeneza brand zao pamoja na majina yao moja kwa moja. Lakini brand inatengenezwa na nini? Aidha sio kwa kuimba tu, aidha ni mikato yako ambayo unakuta uko nayo kama ni artist ama msanii, au ni aina ya mavazi unayovaa ama ongea yako. Hata saa nyingine bana ni sura inaweza ikamfanya mtu akaweza kutrendi kwa namna moja ama nyingine. Nimezungumzia sura. Kuna msanii hapa nchini Tanzania aenda kwa jina la Harmorapa. Ni msanii ambaye watu wengi walimkalili kwamba miongoni mwa wasanii ambao bana ukimtazama lazima utatamani kucheka, ama sio? Sijajua ni kwa nini utatamani kucheka, lakini Harmorapa bana amekuwa kimya muda mrefu sana, hasa kwenye upande wa game ya music ama uimbaji, si ndio? Lakini kitu kingine ambacho kimemfanya Harmorapa ameweza kuibuka na watu wengi kumzungumzia haswa kwenye social digital platform, Facebook, Twitter, Instagram na YouTube pia, ni mara tu baada ya mwanadada kutoka nchini Marekani plus one kule hivi USA, naye anafanya music fulani amazing na anaweza kutesa sana kwenye rap. Sio mwingine ni mwanadada ambaye amejifungua mtoto soon as possible, lakini mtoto huyo bana amefananishwa ama amehusishwa kufanana na Harmorapa. Yeah. Kwa ina maana Harmorapa bana ameona wadada wote hapa nchini Tanzania wafai mpaka akaamua kwenda kule Marekani bana. Hawana reach you know, sifahamu mimi na wewe hatufahamu moja kwa moja. Huyo mtoto je, ni wa Harmorapa ama ni rumors na trending mitandaoni, sababu watu wameamua kufanya yao, sababu Harmorapa ni msanii ambaye alikuja kwa level nyingine kabisa. Yeah, wanna let you know, hapa ni Kiswahili TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare pia.